Mara baada ya mbiringe mbiringe za NBC Premier League leo Bwigane TV tupo katika shule ya Isamilo International School iliyoko jijini Mwanza. Hawa ni mafundi na ni wataalam katika mchezo wa kuogelea. Ilikuwa ni mwaka 1800 pale ambapo mchezo huu uliasisiwa rasmi kama michezo mingine, na katika bara la Afrika tumeshuhudia Afrika Kusini wakiwa vinara wa kuogelea, lakini duniani ni taifa la Marekani. Mimi ni Atanas Kapina, leo niko na kocha Samuel Mtupo ambaye atakuja kutueleza kinaga ubaga ni nini ambacho kinaendelea katika mchezo huu wa kuogelea. Lakini hii ni mara baada ya kutoka nchini Kenya ambako walikuwa na mashindano ya kimataifa ambako wao wamepata medali. Lakini mara baada ya kocha tutazungumza na team captain ambaye yeye atatueleza yeye kwa upande wa waogeleaji wenzake amejipanga vipi. Ungana nami mwanzo mpaka tamati. Mimi ni Atanas Kapina na hii ni Bwigane TV, mwanzo mpaka tamati unapata michezo yote hapa ni nyumbani.
Asante sana. Awali ya yote tunashukuru kwamba tulisafiri salama na kurudi salama. Mashindano yalikuwa ni magumu sana kwa sababu kulikuwa angalau na vilabu kama 47 hivi ambavyo vilishiriki mashindano hayo, na sisi kama klabu ya Mwanza Swimming Club kwa kushirikiana na vilabu vingine Tanzania tuliunda squad ambayo tuliita Tanzania Swimming Squad ambayo ilikuwa na jumla ya wachezaji 12, 6 wavulana na 6 wasichana, na kwa kweli wote walituwakilisha vizuri sana kwenye mashindano hayo.
Pengine tufahamu kuhusiana na muundo wa mashindano yalivyokuwa, lakini pia hali kwa ujumla ya mashindano ilikuwa vipi kwa upande wa wachezaji ambao mliondoka nao ninyi kutoka hapa nchini Tanzania?
Muundo wa mashindano ni kama ambavyo inakuwa mara nyingi, ni huwa wanapangwa kulingana na umri wao, alafu wanapangwa kwa kwanza wana umri, alafu pili walikuwa wanaangalia mida yao, lakini mwisho wa yote baada ya kuogelea katika mtindo huo husika waliweza kupanga matokeo kulingana na umri wao. Na mashindano yalikuwa magumu kwa sababu baadhi ya wachezaji wetu ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuogelea kwenye bwawa la mita 50. Kwa hiyo kulikuwa kuna utofauti kidogo na vile ambavyo walizoea kwenye bwawa la mita 25.
Pengine sasa tufahamishe, pengine mara baada sasa ya mashindano hayo matokeo pengine yalikuwa ni ya namna ipi kwa upande wa wachezaji wenu, lakini pia kwa mashindano kwa ujumla, kwa mfumo ambao alikuwa anachezeka?
Kwa wachezaji wetu walifanya vizuri sana. Kwa mfano tukiwachukulia kwa hawa ambao tunao hapa, jumla ya mitindo ambayo waliogelea ilikuwa ni 13, na katika mitindo hiyo 13 angalau waliweza kupata medali kwenye mitindo 7. Walipata dhahabu 2, walipata silver 4, walipata shaba 1. Kwa hiyo utaona kwa kweli walifanya vizuri sana. Lakini zaidi ya hayo mida yao iliboreka na waliweza kubaki kwenye mida yao ile ile ya 25, na hata ukiogelea kwenye bwawa la mita 50 aidha walipunguza zaidi muda wao au walibaki kwenye mida yao. Kwa hiyo walifanya vizuri sana.
Okay, sawa kocha, tuambie pia tufahamu kwa kila ambacho kilichopo kwa sasa hivi ambacho kinaendelea, mnajiandaa kwenda pia kwenye mashindano. Pengine pia tufahamishe kuhusiana na mashindano pia ambayo mnakwenda kuyashiriki kwa sasa hivi na muundo wake upoje? Ni mashindano ya kitaifa au ni mashindano ambayo yanahusisha mikoa au ni mashindano ambayo yameandaliwa na baadhi tu ya taasisi na yanashirikisha baadhi ya wadau?
Ya chama chetu cha kuogelea kilitoa fursa ya vilabu wanachama kuweza kuendesha mashindano mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kwa mwaka mzima wachezaji wetu wawe na session nyingi za kushindana. Kwa hiyo mashindano haya ambayo tunaenda kushiriki sasa ni mashindano yanaitwa Talis Invitation, ambayo kimsingi yanatumika pia kwa ajili ya qualify time kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo utaona ni mashindano magumu kwa sababu waogeleaji wengi wanataka wapate time nzuri ili waweze kuchaguliwa kwenye timu ya taifa na kushiriki mashindano ya kimataifa yanayokuja katika mwaka huu.
Okay, sawa. Lakini pia mmekuwa na watoto ambao mmekuwa nao, mmeanza nao katika umri mdogo. Ni kitu gani hasa ambacho mmekiona ninyi kama mchezo wa kuogelea, tukianzia hapo kwa upande wa klabu yenu hapa ya Isamilo International, nini ambacho mmekiona kwanza na watoto wadogo kwa train kuhusiana na mchezo wa kuogelea? Nini ambacho mnakitarajia ninyi na nini ambacho mmekiona hasa?
Kwenye klabu yetu ya Mwanza Swimming Club ambayo inapatikana hapa Isamilo International School, tuna programu ya watoto wadogo. Na kitu ambacho tumekiona, unapoanza na watoto wadogo, maanake kadri wanavyokuwa wanakuwa katika shepu nzuri ya uogeleaji wao kulingana na vile stroke zilivyo. Unajua, ukimwanza mtoto akiwa mkubwa inakuwa ngumu sana kufuta zile information alizokuwa nazo au taarifa alizokuwa nazo kulingana na aina ya uogeleaji, inakuwa ngumu sana. Lakini tunapoanza nao wakiwa wadogo inakuwa rahisi, kwa sababu tangu wadogo tunaanza kuwafundisha kuogelea kwa usahihi, na kwa njia hiyo inatusaidia kupata waogeleaji wengi.
Nini ambacho hasa mnawahimiza ingawa wakiwa katika umri mdogo huu ili kuhakikisha kwamba mnakuja kupata wachezaji wenye ushindani mkubwa kwenye soko la mchezo wa kuogelea?
Jambo kuu ni nidhamu ya mazoezi. Mtoto anapokuwa na nidhamu nzuri ya mazoezi, maana ni rahisi sana kulinda ubora wake na kuongeza ubora wake kadri siku zinavyoendelea.
Ni wapi taifa linatakiwa kuliangazie na liangalie vizuri kuhusiana na mchezo huu wa kuogelea ili kuhakikisha kwamba linakuwa na vijana wengi, lakini pia linakuwa na wigo mpana wa kuongeza mchezo huu katika rada kama ilivyokuwa mchezo mwingine kama mpira wa miguu?
Rai yangu ni kwamba tuwe na mabwawa ya wazi au kwa lugha ya kigeni wanasema public pools. Tukiwa nayo, maana itaruhusu watu wengi zaidi waweze kufika na kufanya mazoezi haya ya mchezo wa kuogelea. Kwa mfano, kwa Mwanza hapa hatuna, tuna mabwawa machache ambayo yana ubora wa kufundishia, lakini utakuta ni mabwawa ambayo yanapatikana kwenye shule za kimataifa pekee. Kwa hiyo wengi wanaweza kukosa fursa kwa sababu ya ufinyu wa nafasi. Lakini kama kutakuwa na mabwawa mengi, kwa mfano labda tuseme kila wilaya angalau tuwe na bwawa moja tu hata kama la mita 25, maana tuna uwezo wa kuzalisha waogeleaji wengi sana na kutengeneza ushindani mkubwa, na hatimaye mchezo huu unaweza ukakua zaidi.
Pengine kitu kutoka kwako kwenda kwa jamii sasa kuhusiana na mchezo huu wa kuogelea na kwa wadau wengine wa michezo, ukiwa kama miongoni mwa wadau lakini pia wahusika wakuu kabisa katika mchezo huu katika taifa hili, una lipi la kuzungumza na wanaopenda mchezo huu?
Kwa kweli wasiogope, waje. Kama tunavyoona bwawa letu lipo kwenye viwango sawasawa, linatunzwa vizuri, na kwa njia hiyo maji ni salama kwa waogeleaji, maeneo ya kufundishia pia ni salama. Kwa hiyo wasidhani kwamba huu mchezo labda ni wa watu fulani tu maalum. Hapana, yeyote anaweza kufanya na kwa ufanisi zaidi na weledi.
Pengine maji, ubadilishwaji wa maji katika bwawa hili unabadilishwa kila baada ya muda gani?
Maji kwenye mabwawa kama haya huwa hayabadilishwi kama tunavyoweza kubadilisha vitu vingine, isipokuwa yanatunzwa. Kwa hiyo tuna dawa aina mbalimbali ambazo tunazitumia ili kulinda ubora wa maji. Kwa hiyo kila siku tunaweza kufanya hizo, tunaweza kuyatibu maji katika dawa tofauti tofauti kulingana na uhitaji. Lakini dawa kubwa ambayo inatumika mara nyingi ni aina ya chlorine ambayo inahakikisha kwamba inaweka maji katika ubora wake kila siku.
My name is Nathan Sabibi, and for the next gala, I expect just some good fun, like a normal gala. I aged up, now I'm racing against faster people. I expect it to just be a good gala and have fun.
Naitwa William Emilian. Napenda freestyle na butterfly. Niko vizuri na freestyle sana, lakini napenda butterfly kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza kuogelea kwenye bwawa la mita 50 na nimezoea kuogelea kwenye mita 25.
Hivi ndivyo ambavyo mchezo huu wa kuogelea unaendeshwa katika klabu hii ya Mwanza Swimming Club. Mimi ni Atanas Kapina na hii ni Bwigane TV.